الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونصلي على رسولنا محمد سيد الخلائق والبشر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أنه بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها المسلمون الكرام، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله سبحانه وتعالى سبب الفوز في هذه الدار الفانية والدار الباقية. وقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن للمتقين مفازا. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa siha, ametupa afya, ametupa uzima, tumeweza kuhudhuria katika siku tukufu na ibada tukufu ya Ijumaa. Kwa hakika mwanadamu katika maisha anayoishi, hasa Muislamu, anatakiwa awe kila wakati wa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila nukta anayokuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, katika suratu Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuamrisha tumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe pia anatupatia zawadi baada ya kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema la in shakartum la azidannakum. Wakati amesimama mwanadamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia, imma ni ni'matul ilmi, ikiwa ni neema ya elimu, ni ni'matul mali, ni ni'matus siha, aya ni'ma allati utita min Allah, neema yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, neema hiyo inayotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala ukamshukuru, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuzidishia neema kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hatuna budi, lazima sisi kama Waislamu tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, khasan ala jamii annasi fi hadhihi dunya, hasa kuliko watu wote katika dunia hii. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo insha Allah taala tutazungumzia al-afatu allati hadathat fi watanina Kenya, maafa ambayo yametokea katika nchi yetu ya Kenya. Tukisema maafa ala al-umum, kwa ujumla katika nchi yetu ya Kenya kunatokea maafa mengi. Kuna mengine ambayo tunayashuhudia na kuna mengine ni maafa ambayo hatuyashuhudii, lakini yanatokea katika nchi yetu ya Kenya. Ama ni afa gani tunalolikusudia sisi leo katika hutuba yetu kuzungumza, na kwa nini tuizungumze au kwa nini tulizungumzie? Ahibba fillah, maafa ambayo tunakusudia kuyazungumza ni maafa yaliyotokea hivi majuzi katika mwezi uliopita mnamo tarehe 28, mkasa ambao umetokea wa baadhi ya banati kuchoma shule yao katika kismu dakhilia boarding school, ikawa ni sababu ya kupatikaniwa majeruhi, ikawa ni sababu ya kufariki watoto takriban 16, tukiongeza na mzazi mmoja aliyekuwa anatoka nyumbani kwake kwa sababu ya kupata ujumbe au simu ya kwamba shule imechomeka, ikawa yeye ni sababu ya kupata ajali njiani, ikawa pia yeye ni mwenye kufariki. Ndugu zangu katika imani, tukio hili Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utakuta kila mmoja anazungumza lake na kila mmoja amesimama katika kunyosha kidole kumlaumu mwingine, na kila mmoja aona haki ya kwamba yeye alikuwa anastahili kulipata jambo fulani, lakini fulani lau kama si fulani mambo haya yasingetokea. Na ndugu zangu katika iman, kabla tuingie katika lubul maudhu, nataka niwarudishe nyuma tu kidogo kwamba tukio hili la kuchomwa mabweni sio mara ya kwanza kutokea, lakini hili limekuwa ni gumzo kubwa kwa sababu limetokea katika kismi ya wanawake, katika shule ya wanawake. Na siku za nyuma imewahi kutokea shule ya wanawake kuchomeka, lakini haikuwa imesababishwa na watu. Watafiti wanasema kwamba ilikuwa imesababishwa na stima katika shule hii ambayo ilikuwa ni shule maarufu ikiitwa Bombolulu. Leo inafahamika kama Memorial. Ukienda Mazera utaipata shule hii. Mwaka wa 1998 tarehe 26 katika mwezi wa Juni lilitokea tukio hilo ambao kulifariki wasichana wengi mpaka wengine hawakutambulika kabisa. Ikawa wamezikwa kwenye kaburi la pamoja. Shule ikabadilishwa jina, badala ya kuitwa Bombolulu ikawa ni Memorial, yani makumbusho au yani kukumbuka wale mabinti ambao walifariki katika tukio kama hilo. Ndugu zangu katika imani, lawama zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja analaumu na kila mmoja anamwashiria mwenzake kidole kwa tukio hili ambalo limetokea. Lakini kulingana na utafiti mchache ambao tumeukulika, kwa nini matukio kama haya yanatokea katika mashule au kismu dakhilia, katika boarding school, na sana sana inatokea katika boarding school za secular. Sio rahisi kutokea matukio haya katika boarding school za madrasatun mustaqilla alislamia, sio rahisi. Pamoja na kwamba yanatokea matatizo na tunayafahamu matatizo yanayotokea, lakini mara nyingi huwa yanatokea katika school boarding za secular zinazosomeshwa masomo ya kiulimwengu. Na nataka tuelewane vizuri, manake isije mtu akanielewa ya kwamba mimi pengine na rafdhi au napinga au nakataa au najaribu kueleza boarding school kwamba hazifai. Tunataka tuangalie ma hiya asbabul asma, ni zipi sababu za kimsingi allati tusabibu hadhihi almashakila, ambazo husababisha kutokea kwa matatizo kama haya. Ndugu katika imani, kwa kweli ulikuwa ni msiba mkubwa, ni msiba ambao umewaumiza watu mpaka baadhi ya watu wamekosa mwelekeo katika maisha yao, mpaka baadhi ya watu imebidi ili kutulia katika majumba yao wafanyiwe yani ukarabati wa kiakili, wapewe mafunzo ya kiakili ili roho zao zitulie. Wazazi wale walikuwa na matarajio makubwa sana kwa mabinti zao, walikuwa wana mengi wameyapanga kwa binti zao, lakini lilipotokea hili wakavunjika mioyo. Lakini bado tunarudi nyuma tukisema ya kwamba tatizo lililotokea, asmaul azma, tukio kubwa hili na kutokea kwake ni sababu ni wazazi tu. Bado sisi wazazi tunachangia sehemu kubwa, na mimi nitatoa nukta nne, na hizi nukta nne nataka tuzikulike kama Waislamu, alafu baadaye tutaangalia ma huwa alhallu, ipi ndiyo suluhisho ya kuchukua ili tatizo hili lisitokee, au kama ni kutokea basi liwe ni chache katika mujtamaa wetu. Ahibba fillah, ulama wanasema innal aba wal umma qudwa lil umma, baba na mama katika kupeleka maisha yao kwenye nyumba yao pamoja na watoto wao, wao ni qudwa, ni kielelezo chema, ni kiigizo chema, ni picha nzuri na sura nzuri kwa wale watoto wao. Sisi wazazi ambao tuna watoto wamefika kwenye marhala ya kubaleghe au bado wako chini ya marhala ya kubaleghe, tuishi tukijua ya kwamba sisi ni picha pale kwenye majumba yetu, sisi ni qudwa, sisi ni funzo. Kwa hiyo mzazi atakapokuwa ameteleza katika kuuthibitisha ule uzazi wake na ule usawia wake na ule usawa wake na ile insania yake, ule ubinadamu wake, Baadaye watoto wetu watakosa kuchukua kudwa kutoka kwetu, itakuwa ni khilafu na andhalika, itakuwa ni kinyume chake. Wakati mmoja wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika khilafa yake, ni kisa ambacho ni maarufu, ukisoma vitabu vya tarbia kisa hiki ninachokisimulia kimetajwa, lakini miongoni mwa wanachuoni kama al-Imamu al-Halabi asema kwamba kisa hiki ni kwamba la asla lahu fi kutubil qadima, hakina asili katika vitabu vilivyotangulia. Lakini tunachokitaka sisi si kujua uthibitikaji wake au kutokuthibitika, lakini tunataka tuchukue ibra fi hadhihi alqissa, katika kisa hiki tunataka tuchukue mazingatio. Nikisema wazazi sisi ni kielelezo chema kwa watoto wetu. Bwana mmoja alikuja kwa Umar ibn al-Khattab, jaa rajulun ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Alipokuja kwa Umar, faqala lahu, akamwambia Umar, ya amiri almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, inna ibni, hakika mtoto wangu, qad aqani, amenipiga vita. Mapokezi mengine yanasema kwamba huyo mzee alipofika kwa Umar alimwambia Umar ibn al-Khattab, inna ibni qad darabani, hakika mwanangu amenipiga. Khalifatul Mu'minin Umar akamwambia yule mzee, kijana wako yuko karibu. Mzee akasema naam, yuko karibu. Amirul Mu'minin akatuma na watu kwenda kuchukuliwa yule kijana, akaja kwenye meza kwenye utawala wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala akamwambia yule kijana, habari zinazoelezewa na huyu baba yako ni kweli? Kijana anasema naam, ni ukweli. Umar ibn al-Khattab kwanza akampatia nasaha yule kijana ya kwamba wewe kama kijana na huyu ni mzazi wako, ni baba yako, unachotakiwa ni wewe kuzingatia haki ambazo ni zake wewe, zake yeye umfanyie kama baba. Hutakiwi kuvunja haki ya mzazi. Na ndivyo ilivyokuja Al-Qur'anul Karim na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatufundisha ya kwamba ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko kwenye radhi za wazazi wawili, wa sukhta Allah, na hasira za Allah tabaraka wa taala, fi sukhtihima au fi sukhti walidain, ziko kwenye hasira za wazazi wawili. Akampatia nasaha vizuri yule kijana. Baada ya kupewa nasaha zile, akamwambia ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, kwani ikiwa baba ana haki mimi nastahili kumfanyia, alaysa alayya haqqun, kwani mimi pia sina haki kwa baba yangu? Mimi sina haki kwa baba yangu? Tambihi muhimu sana wakati tukizungumzia kwamba sisi wazee au wazazi twatakiwa tufanyiwe wema na watoto wetu, lazima swali hili tulirudishe tena kwa wale watoto ambao twataka wao watufanyie haki sisi, na sisi je, hatuna haki ya kuwafanyia hawa watoto? Sitaki tupotea hiba fillah. Nukta tumesema ya kwamba wazazi ni qudwa, ni kielelezo chema. Ikiwa mzazi hatakuwa kielelezo chema, ni sababu ya mtoto wake kupinda, ni sababu ya mtoto wake kutoka kwenye barabara inayostahili. Umar ibn al-Khattab akamwambia yule kijana, naam, wewe una haki kwa wazazi wako. Kijana akauliza, ni haki gani mimi ilikuwa nastahili kuipata? Haki ni nyingi, lakini kulingana na usimulizi wa hikaya hii, kisa hiki, Umar ibn al-Khattab alitaja mambo matatu. Jambo la kwanza alisema, haki ya kwanza ulikuwa wastahili kufanyiwa ni kuchaguliwa mama wa kukulea wewe. Manake Muislamu anapokuwa anataka kuoa haoi tu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, tunkahu almar'a li arba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Yani sisi wanaume huwaoa wanawake imma kwa moja kati ya haya manne. Mtume akataja akasema, tunkahul mar'a limaliha, huolewa mwanamke kwa mali yake, wa jamaliha, wa hasabiha au wa nasabiha, imma kwa mali yake, kwa uzuri wake, au kwa jamii yake, familia yake. Lakini akhira Mtume akasema, fadhfar bidhati din, chagua mwanamke mwenye dini.
Tarbati yadak, mkono wako hautapata hasara, utaanguka ukashika michanga kwa kujuta utakapokuwa we umeoa mwanamke mwenye dini. Sasa akamwambia Umar ibn al-Khattab kumwambia huyu kijana, jambo la kwanza ilikuwa inastahili baba yako akuchagulie mama mwema, mama mzuri. Sisi mara nyingi watu tunafeli tunapokuwa tunataka kuoa, huwa tunaangalia yale mandhari tunayoyaona kwa upeo wa macho yetu. Mashallah, figa namba 8, alhamdulillah, huyu ndio anafaa, sura yake inapendeza, lakini pengine katika dini hana kitu chochote. Pengine wengine huoa kwa sababu ya kulelewa wao, wanataka wanawake wenye pesa zao, wenye mali. Sharia haijakukataza wewe, lakini fadhfar bidhati din hiya kalimatun mu'tabara fi hadha alhadith. Neno hili Mtume alilolimaliza kwamba chagua mwanamke mwenye dini ndiyo neno linalofaa kuzingatiwa kwenye hadithi hii kuliko haya matatu yaliyotangulia. Sasa yule kijana akaambiwa, ulikuwa stahili kuchaguliwa mama mzuri. Jambo la pili, baada ya kupata mama mzuri, utakapozaliwa wazazi wako wakuchagulia jina zuri kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, ilikuwa unastahili wazazi wako wakufundishe Al-Qur'anul Karim, wakusomeshe kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Haya, sikiliza jawabu la mtoto kumjibu Umar ibn al-Khattab. Kijana akasema, kama basi hizo ndiyo haki ilikuwa nastahili mimi kuzipata, mimi sijazipata. Kwanza, mama yangu ni mtumwa aliyochukuliwa katika majusi. Hilo ni kosa la kwanza. Almajusi man hum? Hum ubadun nar, ni wale watu wa kuabudu moto, ndio almajusi. Jambo la pili, kama ni jina, wazazi wangu hawakunichagulia jina zuri, waliliita Juula kama ilivyopokewa, ama Khunfasa. Khunfasa ni yule anaitwa Tumbland. Juula ni yule mdudu Kiswahili wanamuita konye konye. Huyu mdudu maarufu sana, umbile lake linafanana na komba mwiko, lakini ana tabia moja ngumu sana, pamoja na kwamba tabia hiyo ni manufaa kwake. Huyu tabia yake hukusanya mavi ya binadamu ama mavi ya wanyama, kisha akatengeneza kama kimpira hivi, akakitengeneza duara, kisha baada dhalika huyatoa mayai yake akaiweka pale, kwa sababu kile choo kina joto, ni sababu ya kupasua yale mayai yake. Sasa huyu mzazi hakupata jina isipokuwa aliona mwanangu nimuite Juula. Kosa lingine hili. Kisha la tatu, hawa wazazi wangu hawakunifundisha mimi Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo ikawa mtoto huyu anainukia kwamba mabda yake, kuanzilishwa kwake, sababu ya kuja kwake duniani, zote zimekuwa zina akhta, zina makosa. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akamwambia yule mzazi, kabla huyu mtoto avunje haki zako, akose kukuheshimu, wewe ndiyo wa kwanza ulovunja haki zake. Wewe ndiyo wa kwanza ulovunja haki zake. Kwa hiyo sisi kama wazazi tutakapokuwa ni qudwatun hasana, tutakuwa tunayafanya majambo yetu katika mifumo mizuri 100%, watoto wetu hawezi kuja kutupiga sisi vita. Watoto wetu hawezi wakaja kuwa watu wabaya katika jamii. Lakini leo utafanya utafiti, kila mtoto ambaye pengine alishiriki kwenye mambo mabaya, imma kwa kuua au ni katika wale ambao wanakuja na fikra za kuchoma mabweni au kitu chengine chochote, utakuta kuna kitu hapa nyuma kimekoseka. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, hii ni nuktatun muhimma. Sisi kama wazazi lazima tuwe ni mfano mzuri sana kwa watoto wetu. Tuwe ni mfano mzuri tunapokuwa kwenye majumba yetu, hata pale mama na baba wanapokuwa wametofautiana katika nyumba yao, kuna njia ya kuyarekebisha yale matatizo yao kuliko kuyachukua matatizo ukayapeleka mbele ya watoto. Mmoja aeleza asema, alikuwa na mke wake, kila uchao walikuwa wakigombana. Basi katika magombano waliokuwa wakigombania, yule bwana kila siku alikuwa akimwambia yule mke wake, wewe nilikuchukua kwenu ulikuwa hauna chochote, ulikuja hata bila nguo, wewe umeanza kuvaa madera mazuri hapa kwangu. Yule mama alipokasirika Kwa kuambiwa maneno haya alitoka nje ya nyumba tupu tupu, yuarudi kwao bila nguo. Amekasirika, ameambiwa neno zito. Yasemekana alikuwa na mabinti wa miaka 14, 15. Basi na wao pia wakafanya alivyofanya mama yao, wakavua nguo wakamfuata mama yao nje, kwa sababu wao walikuja na mama yao. Mama yao aliwabeba kwenye tumbo lake akawazaa. Sasa kwa kuwa mama yao ametukanwa na baba yake, akatoka bila nguo, na wao wakachukua mfano kutoka kwa mama yao. Kwa hivyo sisi kama wazazi tuweni kielelezo chema ili kuzuilia saddu dhari', ili kuzuilia ama kufunga ule mlango ambao utakuja kuwa ni sababu ya madhara. Nukta ya pili, ndugu zangu katika imani, ambayo husababisha matatizo kama haya yanayotokea, taklifu al-auladi bima la yutiqunaha, ni kuwalazimisha watoto kwa mambo ambayo hayana uwezo na wao hayawezi. Lakini wewe kama mzazi, kwa kuwa unataka kheri kwa yule mwanao, unampatia takalifu. Tuachane na takalifu za kisheria, hizi ziko wazi. Muislamu mtoto wake anapofika miaka 7 atakiwa muamrishe kwenda kuswali. Hizi za kisheria. Ikiwa hataki kuswali, amefika miaka 10, Mtume asema nini? Fadhribu alaiha biashri litarkiha, wapigeni wachapeni watoto wenu wakifika miaka 10 ikiwa wameacha sala. Hizi ni za tashrii, ni za kisheria, hizi hazina mjadala. Tunachokikusudia taklifu alauladi bima la yutiqunaha, kuwalazimisha watoto kuyafanya majambo ambayo hayawezi. Mara nyingine utamkuta mzazi analazimisha mtoto wake kupata gredi fulani, na ukisikiliza vizuri hizi habari za kuchomwa hao mabinti, kuchoma hili bweni, miongoni mwa sababu tatu kuu walizozitaja, walisema kwamba mtihani ilikuwa ni tarehe 16 ukarudishwa tarehe 11. Kweli ndani ya siku 4, siku 3, kwa mtoto kulalamika ni sababu ya kubadilisha chochote katika mtihani wake? Eti mtihani ulikuwa tarehe 16 umerudishwa tarehe 11, ni sababu ya kustrike na kuchoma bweni? Utakuta mara nyingine watoto hawa kule walikotoka kwenye familia zao kuna msukumo fulani, pengine baba au mama amelipa school fees kwa umakinifu, lakini anamwambia mtoto wake, lau kama hautakuja na grade fulani katika somo fulani, basi hii nyumba utaihama wewe. Sasa mtoto anafikiria, mimi nimeambiwa maneno haya na hakuna sehemu nyingine mimi nafaa kwenda nyumbani kwetu isipokuwa ni hapa, mimi nafanyaje? Sasa mawazo ya kiharaka haraka, tufanyeje jamaa? Kwenu watu wanasemaje? Ah, kwetu bana, mimi nitapigwa mimi. Kuna uwezekano fizi silipwe tena ikiwa sitopata grade fulani. Na yule mwingine naye analeta wazo lake. Sasa la kufanya tufanye nini? Hapa ni tusambaratishe tu, kusiwe na mtihani wala nini. Sasa wazazi hawatakiwi kumlazimisha mtoto bima la yutiquha, jambo ambalo yeye hana uwezo nalo. Wewe kama mzazi, hebu angalia historia yako katika masomo, ulipata ngapi? Wewe mwenyewe pengine ulipata D, D plus ni D minus. Wamlazimisha mtoto wako wewe kupata A. Lawezekana, hatusemi kwamba haliwezekani, lawezekana ikiwa kutakuwa na mikakati fulani maalum, lakini kulingana na ile akili ambayo wewe tayari ukitizama ni average, usimkalifishe mtoto wako kwenda katika daraja ambayo hana uwezo nayo, ikawa ni sababu ya kuleta madhara. Tuizingatie Qur'an kwenye Suratul Bakara aya 286, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, aya za mwisho ya Suratul Bakara, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma kasabat. Allah Subhanahu wa Ta'ala haikalifishi nafsi, hailazimishi nafsi. Mwingine atatoa sababu aseme kumbe kuna aya na mimi huwa nashindwa kuswali swala alfajiri, kuna aya ambayo inazungumzia hatukalifishwi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuwekea jambo, jambo lile huwa lina munasaba na uwezo wetu.
Na ukitaka kujua kwamba lina munasaba na uwezo wetu, ni wewe peke yako ndio utashindwa kuswali alfajiri, lakini wenzako wataswali. Kwa hiyo wale wenzako ni binadamu kama wewe. Lakini munasaba wa aya kuisoma ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamweka kila mmoja kwenye daraja yake, anamweka kila mmoja kwenye standard yake. Na ndiyo maana utakuta vijana wanaotaka mambo makubwa wasiyoyafikia watafanya vitu ambavyo vitakuwa ni mukhalafa wa kijamii, ni mukhalafa wa kisheria. Mtu aliyekuwa hana uwezo wa kufikia daraja fulani ya kifedha na kulazimisha, ima mwishowe atakuwa ni mshirikina ama mwishowe atakuwa ni jambazi wa kuua wenzake ili kufika kwenye yale malengo. Na mtoto ukimlazimisha kufika kwenye daraja, kumhamasisha inatakiwa muhamasishe, lakini kumlazimisha kufika kwenye standard ambayo yeye hana uwezo nayo, basi ni pale ndipo tutakapokuja kupata madhara kama haya. Kwa hivyo kama mzazi, siku zote jaribu kwenda na standard ya mtoto wako, usiende na standard ya mtoto wa mwenzako. Tena mara nyingine kunao baadhi ya wazazi wapigia mifano watoto wao na kuwatusi pia mara nyingine, wewe ni zuzu kweli, siku zote wasoma washindwa na swali kama hili, acha ujinga wewe, kuwa kama mtoto wa fulani. Allah, mnakosea. Mtoto wa fulani ana akili yake na mtoto wako ana akili yake, na akili ya mtoto wako imetokamana na akili yako wewe. Usimweke kwenye daraja isiyokuwa ya kwake, italeta madhara kwenye nafsi yake. Nukta inayofuatia ndugu zangu katika iman, ambayo ni nukta ya nne, anasema wajuzi wa tarbia, wakati tunaishi na watoto wetu kuwe na kitu kinaitwa adamul almudahana. Adamul mudahana. Mudahana ni neno la Kiarabu linalotokamana na dahnun au dihnun, manake ni kukanda ama kupaka mafuta. Wakati tunaishi na watoto wetu katika maisha yetu, katika majumba yetu, lazima tuwe wa kweli wakati tunawaelekeza. Tusiwabambanye bambanye katika mfumo wa kuwadanganya na kuwekea kitu kwenye akili zao ambacho kitu kile hakina munasaba. Na mara nyingi watu wanapokuwa wanasoma, tuna kitu tunakiita soko la biashara. Wakati mtu anasoma, kwanza anaangalia kile kitu anachokisomea kiko kwenye kiwango gani katika lile soko la kibiashara, ambacho hichi ni kitu katika usomi, hasa katika nchi ya Kenya, mara nyingi watu huenda na mifumo hiyo. Sasa sisi tunapokuwa tuna watoto wetu pale majumbani, lazima tuwe ni wakweli, lazima tuwe ni wakweli wakati tunawafundisha mambo, tusiwafanyie mudahana. Na mudahana imekatazwa kwenye Al-Qur'anul Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Suratul Qalam, Suratul Nun. Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Walid ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira, hawa ni katika wale watu wakubwa waliokuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakifanya kullu almuhawala, wakifanya juhudi zote za kuizuilia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa mbinu ambazo walikuwa wakizifanya, walikuwa wakifanya kitu kinaitwa mudahana, na walikuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam mudahana. Na mfano uko kwenye Al-Qur'an Al-Karim. Ukirudi kwenye Suratul Kafiruna, ukisoma hiyo sura utaelewa vizuri nini maana mudahana. Manake ilikuwa kama kumdanganya Mtume, ya Rasul, ya Muhammad, wewe utatupatia muda tuabudu na wewe, kisha baada dhalika wewe na wewe utakuja kuabudu na sisi, ambacho ni kitu ni mukhalafa ni sharia, kiko kinyume na sharia. Allah subhanahu wa ta'ala kutuelezea habari za huyu Walid ibn al-Mughira, akasema katika Suratul Qalam, fala tuti'il mukaddibin, watu waongo wewe usiwasikilize, usiwatii. Waddu law tudhinu fayudhinun, watu waongo ni watu ambao matamanio yao siku zote ni wewe kukulainisha Ukishakubali au kuingilia kwenye kulainishwa na kwao, sasa na wao sasa wanarudi sasa katika kukulainisha wewe. Sheria yetu ya Kiislamu katika tarbia, masailu tarbawi, tunapowalea watoto wetu, usijaribu kumwambia mtoto wako maji ni moto na moto ni maji. Hii itaitwa ni mudahana. Usijaribu kumwambia mtoto wako ya kwamba hata fulani naye alikuwa akifanya biashara mbaya, lakini biashara mbaya ndio ilomwenusha maisha yake. Usijaribu kumwonesha fikra za watu waliofaulu kupitia uongo. Leo tuna mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya mabinti wao hujionyesha uchi zao kwenye mitandao ile, wengine wakawanunua mabinti wale, kisha akatajirika, akajenga nyumba, akanunua gari. Sasa usichukulie kama huja kwa binti yako au kwa mtoto wako ukamwambia fulani pia alifanya kitu kibaya akaendelea kimaisha. Hii itakuwa unamfanyia mudahana mtoto wako na pia unamfanyia khiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo amepokea An-Nu'man bin Bashir anatupigia mfano wa mudahana na hatari yake katika malezi. Asema An-Nu'man bin Bashir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mathalul mudahinu fi hududillahi ta'ala, mfano wa mtu mwenye kufanya mudahana kwenye kutumia sura ya uzuri katika kudanganya, hasa anapokuwa anawadanganya watu wake au watoto wake, kisha akawa ateleza akaingia kwenye maharimullah, yale mambo ambayo ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni mfano wa qaumun istahamu fi safina, ni mfano wa watu waliopiga kura kuingia kwenye jahazi. Grupu mbili zimeingia kwenye jahazi. Jahazi hili lina tabakati, kuna tabaqatul ulya wa tabaqatus sufla. Jamaa wakapiga kura grupu mbili. Grupu ya kwanza ikafaulu ikaingia kwenye jahazi sehemu ya juu. Grupu ya pili ikaingia kwenye jahazi sehemu ya chini. Ikafika wakati hawa watu walioko chini wanahitaji maji na maji yako sehemu ya juu, itawalazimu wapande juu waende kuchukua maji. Tuelewane vizuri. Grupu ni mbili, moja iko chini, safinatu sufla wa safinatul ulya, katika zile tabakati. Hawa wa chini hawana maji, wanapohitaji maji lazima wapande sehemu ya juu kwenye tabakatul ulya. Walipotoka ama alipotoka mmoja wao kwenda kufata maji kule juu, wale jamaa wa juu wakaanza kumuudhi bana, ima kwa kumnyima yale maji au kwa kumfanyia kebehi na dharau na nini. Yule jamaa wa kutoka chini alipofanyiwa dharau zile na kuudhiwa, yeye akarudi. Aliporudi kule chini maji hakupata, maji ameacha juu. Aliporudi chini akafikiria, we, mimi nahitaji maji kule juu, jamaa wameninyima, na sisi tuko kwenye jahazi, na sisi tuko karibu kwenye maji, kwa nini nisichukue shoka nikapasua hapa nikachota maji? Yule bwana anachukua shoka sasa, anapasua jahazi ili apate maji. Lengo lake huyu anayepasua sio kuangamiza watu, lengo lake ni nini? Ni maji. Hata wale mabinti ambao walitia moto, sababu kubwa tumesema kuna sababu tatu kuu walizozitaja, ikiwa moja ni masaili ya mtihani, kwamba mtihani badala ya kuwekwa tarehe 16 umerudishwa nyuma. Sababu yao ni kwamba walikuwa wanataka nini? Kuwekewa deti ambayo ilikuwa inanasibu kufanya mtihani, sio? Ikawa ni sababu ya kuweka moto kwenye bweni. Lakini matatizo yaliyotokea, watu 17 kufariki, watoto 16 ukiongeza na mzazi mmoja. Na huyu naye analipasua jahazi chini, lengo lake hataki watu waangamie, lengo lake anatafuta maji ambayo amenyimwa na wale watu walio juu. Sasa hawa ambao wameleta maangamivu kwa sababu walikuwa wanatetea haki yao, wanachokitaka katika maisha yao. Ziko njia nyingi sana ya kufika kwenye malengo yako, wala hustahili wewe kutumia nguvu katika kufika malengo yako ikiwa ni mahali hapastahili nguvu.
Hasa sisi Waislamu huwa tuna lugha sana sana huwa tunaitumia, twasema amani haipatikaniwi isipokuwa kwa ncha ya upanga. Si kweli. Na haya maneno haya hebu yatafuteni ni wapi ambao tumeyatoa kwa wakina nani maneno haya? Hivi nani alisema kwamba amani haipatikaniwi isipokuwa ni kwa ncha ya upanga? Kwenye Uislamu wetu upanga unatumiwa kwa mipango yake iliyopangwa na sheria, na ndio maana hata ukisoma kwenye Zadul Maadi li Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, ukisoma masail ya jihad, amekuwekea maratibul jihad, amekuwekea darajat, lazima ufike kwenye daraja fulani ndio ufike kwenye upanga. Sasa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hawa walio juu lau watamzuilia yule aliye chini mwenye shoka lake, najau, wataokoka, wataokoka. Wa in tarakuhu, na lau watamwacha, waseme hivi, mfano walivyofasiri wanaochuoni, waseme hivi, yeye apasua sehemu ya kwake bwana, jahazi la chini si lao, sisi letu ni la juu. Lau watu watakuja na fikra hiyo waseme tumwache apasue, basi halaku wa ahlaku jamia, wale wa chini wataangamia na wale wa juu pia na wao wataangamia. Mafunzo ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala la mudahana, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamekemea, ni pale tunapokuwa tunaketi na watoto wetu, lazima tusiwapake mafuta, tusiwadanganye watoto wetu, tuwaambie kwamba hili lina manufaa kwenu na dini yenu na hili lina madhara kwenu na dini yenu. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nusalli ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa muda umekwenda na nimechelewa kuangalia saa, ilikuwa tumebakisha nukta mbili, lakini sitaki kuzifanyia sharhi kwa sababu lengo letu hutuba ifike saa 7 kamili. Na watajia tu mambo haya mawili ahiba fillah, ambayo yatasaidia na kuzuilia matukio kama haya ambayo yanatokea kila muda ya watoto kutia moto katika mabweni yao. Miongoni mwa nukta hizo, ndugu zangu katika imani, lazima sisi hasa wazazi wa Kiislamu wawe ni wazazi ambao ni ahlul wasaya, ni watu wa kutoa nyasia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi asema inatakiwa Muislamu iwe kila siku anapolala kuna wasia chini ya mto wake. Lakini nyasia zetu mara nyingi zinakuwa ni kuhusiana kuhusu mambo ya kiduniawi tu peke yake. Kuna shamba mahali fulani, kuna gari, hujakatazwa. Lakini kuna zile alwasaya alhamma, zile wasia ambazo ni muhimu sana. Na wasia ambazo ni muhimu zimetajwa kwenye Qur'an al-Karim, Suratu Luqman kuanzia aya 12, wa idh qala Luqmanu liibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Mzazi, tenga muda wa kumuhusia mwanao mambo yanayoambatana na Mungu. Atakiwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, awaheshimu watu, asiwaangalie watu kwa jeuri. Hizi aya naomba kila Muislamu nenda ukazipitie katika Suratul Luqman kuanzia aya 12. Nukta ya mwisho ndugu zangu katika imani, kusikosekaniwe yani mahabbatu baina al-aba wal aulad, mapenzi na urafiki kati ya wazazi na watoto wao. Hili jambo likikosekaniwa, tunawapatia fursa ya watoto kupata washauri wengine kule nje. Mmoja katika watoto, ukisoma Masaili ya Adam, anasema mtoto mmoja alitamka siku moja akasema, in raaitu aba, nikimwona baba yangu mimi, raaitu al-asada fil ghaba, nimemwona simba katika pori. Yani mtu anaishi lakini baba yake mwenyewe anamuogopa. Kwa hivyo hii linakuwa ni jambo la hatari. Kwa hivyo mzazi anatakiwa awe na uswahiba, awe na urafiki na mtoto wake. Wakati tunapokuwa ni marafiki na watoto wetu, tunapata kujua kinachoendelea kwa watoto wetu. Pia vile vile watoto wanapata fursa ya kujielezea kwetu. Kuna watoto leo wanapata madhara. Kama juzi nimesikia kisa kwamba kuna mtoto hapa hapa Marikiti Amelawitiwa kwa muda na alikuwa hasemi. Lau kama mzazi atakuwa ni mkunjufu kwa mtoto wake, wallahi ladhimu, mtoto anapopatwa na jambo lolote baya tu, siku ya kwanza atakwambia baba mama, basi kuna mtu fulani ana kitu kadha kadha kadha. Lakini sisi tunakuwa wakali kiasi cha kwamba watoto wakituona ni kama vile huyu alivyosema kwamba in raaitu aba raaitu al-asada fil ghaba, nikimwona baba yangu nimeona simba katika pori. Allah tujalie kwa haya, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Fa'aqimis salam.